Awali ya yote, kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kukusanyika hapa siku hii ya leo katika tukio hili kubwa ambalo linahusiana na mahafali ya 18 duru ya tatu ya taasisi yetu ya teknolojia Dar es Salaam. Pia nichukue fursa hii kulishukuru baraza la taasisi yetu hii ya teknolojia Dar es Salaam kwa kuwaza na kufikiria kumwalika Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda kuwa katika aje kuweza kutunuku vyeti wahitimu wetu siku ya leo. Niseme kwamba Profesa Mkenda angependa kuwepo hapa mwenyewe pekee yeye afanye jambo hili, kwa sababu hata kwake ni furaha ya kipekee kuweza kushuhudia wahitimu wa kwanza kabisa wa diploma katika kampasi hii yetu ya Songwe. Lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu ameomba kwanza nilete udhuru kwenu, lakini pia ameniomba nimwakilishe, na yale ambayo nitayasema ndiyo ambayo angeyasema yeye. Naamini mmepokea udhuru ya Mheshimiwa Waziri wenu, si ndio? Mmepokea au hamjapokea? Asanteni sana. Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti wa Baraza la Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, Dr. Paul Ndumbaro, pekee ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu nikiwa kama mgeni rasmi katika mahafali haya ya 18 duru hii ya tatu ya taasisi yetu ya teknolojia Dar es Salaam kwa kampasi hii ya Songwe. Mimi najiona kama nimepata heshima ya kipekee kuwa kama mgeni rasmi kwenye tukio hili ambalo ni muhimu sana katika jamii ya wasomi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwamba na mimi nimepata nafasi ya kusimama hapa na kutunuku muda utakapofika kuwatunuku wahitimu hawa vyeti vyao. Ndugu wahitimu, ninapenda kuungana na wazazi, walezi, ndugu jamaa na marafiki walioko mahali hapa kuwapongeza nyie wote kuweza kufika siku hii ya leo ambao mnaenda kutunukiwa vyeti kuonyesha kwamba mmepata mafunzo na mbinu mbalimbali ambazo mnatarajiwa kuwa nazo ili kuweza kutumika katika shughuli za uzalishaji. Niseme siku hii ya leo au jambo linaloenda kufanyika mahali hapa ni matokeo au ni matunda ya kujinyima kwa wazazi na walezi wakaweza kugharamia elimu yenu kwa upande mmoja. Kwa hiyo wazazi, naomba niwapongeze sana. Naomba mjipigie makofi kwa kuona ni kipaumbele sahihi kuweza kujinyima na kulipia elimu ya vijana wetu hawa, na siku ya leo wanaenda kuhitimu, na tunategemea sasa wawarejeshee furaha kwa kufanya mambo makubwa, kwa sababu hapa wamefundishwa, wamepata maarifa, wamepata ujuzi, lakini pia wamejengewa mtazamo sahihi ili waweze kutumika katika jamii, katika shughuli mbalimbali za uzalishaji. Kwa hiyo tunategemea watawapa furaha kwamba wamebadilika kwa miaka ambayo wamepita hapa chuoni kimtazamo, lakini kimaarifa na kiujuzi. Kwa hiyo tunategemea watakuwa furaha kwenu nyote, kwa sababu watakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa familia na uchumi wa nchi kwa ujumla, lakini pia wataleta faraja kwenu na furaha kwa sababu wamebadilika mtazamo. Ndugu kaimu mwenyekiti wa baraza la taasisi yetu ya teknolojia Dar es Salaam, kama unavyofahamu, serikali imeendelea kuongeza fursa za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini, na vile vile imeendelea kusimamia ubora wa elimu hiyo. Kwa maana ya kwamba serikali inaangalia vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, kuongeza fursa, kila mmoja aweze kupata fursa ya kusoma, ya kupata ujuzi, maarifa. Lakini la pili, aweze kupata ujuzi huo, maarifa hayo yenye ubora wa hali ya juu, ili aweze kuweza kushindana katika soko la ajira hapa nchini, kikanda na kimataifa pia. Kama mnavyofahamu, sasa hivi dunia imekuwa kijiji kidogo. Kusafiri kumekuwa rahisi kuliko huko nyuma. Kwa hiyo kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwenda kufanya kazi imekuwa jambo rahisi, na sisi kama serikali tunajivunia kwamba elimu tunayotoa ni elimu shindani kitaifa, kikanda na kimataifa. Na kama serikali katika kuongeza fursa tumefanya mambo mengi. Moja, kama mnavyofahamu, tumeongeza udahili kwa kiasi kikubwa, na hapa naweza nikatoa mfano mmoja rahisi kwamba ukilinganisha mwaka wa masomo wa 2022 na 22, 2022, 2024, 23 na 2023 na 2024, serikali imeongeza udahili katika vyuo vya elimu ya ufundi kwa asilimia 37. Na hii maana yake ni nini? Idadi ya wanafunzi waliodahiliwa katika vyuo hivi imeongezeka kutoka 171,581 hadi kufikia 235,804. Na hili ni ongezeko la wanafunzi 64,223. Na ongezeko hili linatokana na kuongezeka kwa vyuo vipya ambavyo serikali imejenga vipatavyo 9. Na lengo ni kuhakikisha kila ambaye ana umri wa kusoma anapata fursa ya kusoma. Na kati ya vyuo hivi 9 ambavyo vimeongezeka na vikapelekea ongezeko hilo la udahili wa wanafunzi 64,223, mojawapo ni chuo cha ufundi Dodoma, ambacho kama mlivyosikia awali, chuo hiki serikali imeamua kukikabidhi kwa taasisi hii ya teknolojia Dar es Salaam, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba taasisi ya teknolojia Dar es Salaam inao uwezo wa kuisimamia kampasi ile. Naomba tuwapongeze kwa hiyo imani ambayo taasisi hii inayo. Lakini kwa upande wa pili, katika kuhakikisha kwamba elimu inayopatikana hapa ni bora, tumeendelea kufanya mambo mengi ikiwemo kuwajengea uwezo wa watumishi wa taasisi ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Tumewajengea uwezo, na katika kufikia azma hiyo serikali imetekeleza yafuatayo. Kwanza, imetoa mafunzo kwa wakufunzi wapatao 843 wa vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kuhusu upimaji na ufundishaji wa mitaala inayozingatia umahiri. Tunahitaji wanafunzi, mafundi wetu ambao wanapita katika taasisi hizi waweze kuwa mahiri. Lakini pia serikali imeweza kutoa mafunzo kwa wakufunzi wapatao 45 ili waweze kutoa mafunzo ambayo yamejikita kwenye mitaala inayoendana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya soko la ajira. Yote haya yanafanyika ili mwanafunzi anayepita katika taasisi hizi akitoka hapa aweze kuajirika au kujiajiri mwenyewe. Kwa yote haya yanajikita katika mambo yale mawili ambayo nimeyazungumza, kuongeza fursa na kuongeza ubora wa elimu inayotolewa. Lakini pia katika mwaka wa fedha wa 2024/25 huu ambao tupo, serikali imejipanga kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, na itafanya hivyo kwa kutoa ithibati kwa vyuo 70 vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa maana ya certification, ili viweze kuruhusiwa kudahili wanafunzi wengi zaidi na hatimaye kila mmoja aweze kupata nafasi ya kujiendeleza kielimu.
Kadhalika, serikali imepanga kutoa mafunzo kwa walimu 1000 wa vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kuhusu namna ya kufanya tathmini ya mitaala ya umahiri ili kuwawezesha walimu kufundisha na kufanya tathmini ya wanafunzi kwa kuzingatia umahiri. Kama ambavyo nimesema awali, tunahitaji kutoa elimu ambayo ni shindani kitaifa, kikanda na kimataifa. Ndiyo maana serikali inawekeza katika kufanya yote haya. Ndugu washiriki, nimefarijika kusikia kwamba chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa changamoto za taasisi mlizowasilisha katika mahafali iliyopita zimepatiwa ufumbuzi na utekelezaji wake unaendelea. Kama mwakilishi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na kwa niaba ya waziri mwenye dhamana, naomba kuahidi kwamba serikali itatekeleza yale yote tuliyoahidi, ikiwa ni pamoja na ukarabati wa miundombinu chakavu, na nyote ni mashahidi kuhusu maboresho ya miundombinu ya chuo kwa ajili ya kujifunzia na kufundishia inayofanywa na serikali kupitia miradi mbalimbali. Tunao mradi wa EASTRIP ambao tumeusikia umefanya uwekezaji kwa kampasi ya Mwanza, lakini pia mmesikia tunao mradi wa TEMS 2 ambao unaenda kufanya maboresho katika kampasi hii. Kwa yote haya ni kuhakikisha kwamba mazingira ya kufundishia na kujifunzia yanaboreshwa ili elimu inayopatikana kwenye taasisi hizi iweze kuwa ni elimu shindani, wanafunzi waweze kuajirika na kujiajiri, lakini pia waweze kutoa mchango katika maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwenye upande wa mafunzo viwandani, kama ambavyo tumesikia kama changamoto mojawapo ni kukosekana kwa nafasi za kutosha za wanafunzi kuweza kufanya mafunzo kwa vitendo kwa kujishikiza katika viwanda vinavyotoa au vinavyoshughulika na ujuzi huo. Kwenye upande huo, serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na nchi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha wataalamu wetu wanapata ujuzi na uzoefu wenye kuendana na mahitaji ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Katika eneo hili niwapongeze sana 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 DIT kwa kuwa na ushirikiano na taasisi za elimu ya juu za nchi mbalimbali duniani ikiwemo China, India, Indonesia na Uingereza kwa lengo la kutoa mafunzo, kufanya utafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Naomba niwapongeze sana sana taasisi yetu ya DIT kwa jitihada hizo ambazo inafanya. Na jamani, hii inatokana na uongozi wa mkuu wa taasisi pamoja na baraza. Kwa hiyo kipekee Profesa Ndomba na Dr. Ndumbaro, naomba niwapongeze kipekee kwa jitihada hizo ambazo mnazifanya ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanapata elimu iliyo bora kwa kushirikiana na taasisi nyingine duniani. Mwenyekiti wa baraza ndugu yangu Daktari Paul Ndumbaro, ninafarijika sana kuona katika kusherehekea mahafali haya ya 18 duru ya tatu ya taasisi yetu ya teknolojia Dar es Salaam, kampasi ya Songwe, mambo mengi yamefanyika. Kampasi hii imeimarika kwa haraka sana katika jitihada za kuzalisha wataalamu katika sekta ya ujenzi. Na wataalamu hawa, niseme ukweli, wanahitajika sana katika nchi yetu na katika soko la ajira. Na kampasi hii kwa jinsi ambavyo nimeelezwa inaenda kuwa kituo cha umahiri katika uhandisi ujenzi, civil engineering. Nimpongeze sana Profesa Ndomba kwa mambo mengi anayofanya kwa kushirikiana na baraza lake kuhakikisha kwamba eneo hili linaenda kuwa kitovu cha ujuzi na maarifa ili wanafunzi wanaotoka hapa waweze kuwa wa mfano. Na kwenye hili Profesa Ndomba kama mkuu wa taasisi, nitoe tu maelekezo hapa kwamba wanafunzi hawa au wahitimu hawa 11 naomba wote muwafuatilie kuona walipo, wanafanya nini, ili tuweze kuona kwamba ile elimu walioipata inatumika ipasavyo Na tuweze kujifunza kwao, kama kuna madhaifu yoyote katika elimu walioipata tuweze kurekebisha, ili wale watakaofuata waweze kupata bora kuliko waliopata hawa hapa. Hongereni sana wahitimu wetu wa leo. Ndugu zangu, mafanikio haya ya kuweza kuwapata wahitimu hawa 11 pamoja na wale wengine 34 ambao tumeambiwa ni mafundi sanifu yanatokana na mashirikiano na jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa kwa pamoja, ikiwemo ushirikiano ambao wanafunzi wanafanya au jitihada ambazo wanafunzi wanafanya, jitihada ambazo wafanyakazi wa kampasi hii wanafanya, jitihada ambazo zinafanywa na management na baraza la taasisi kwa ujumla. Kwa hiyo wote hao naomba mpokee pongezi zangu za dhati kwa kujituma na kila mmoja kufanya wajibu wake kuhakikisha kwamba zao la kampasi ya Songwe linakuwa zao bora ambalo linauzika kitaifa, kikanda na kimataifa. Hata sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunajivunia sana mafanikio hayo, kwani yanaakisi moja kwa moja maendeleo ya taifa, na ninapenda kuahidi kwa niaba ya serikali kwamba tutaendelea kushirikiana na management ya taasisi hii ya teknolojia Dar es Salaam na baraza la taasisi katika kufikia malengo yaliyoanzisha kampasi hii ya Songwe. Ndugu mwenyekiti wa baraza, naomba kuwapongeza pia kwa kutambua, kukuza na kuendeleza ubunifu nchini kwa kuibua na kuwatambua wabunifu na kwa kuendesha mashindano ndani ya taasisi ili kupata wabunifu mahiri ambao wamefanya vizuri katika ngazi mbalimbali za kitaifa na za kimataifa na kutoa tuzo. Nakiri kwamba haya mnayoyafanya yanaendana na malengo ya serikali katika kukuza sayansi, teknolojia na ubunifu. Katika presentation iliyofanyika awali tumeona mbunifu ambaye ametoka katika eneo hili la Songwe, na naamini atakuwa amewaambukiza na nyie huo ubunifu, ili mwisho wa siku Songwe iweze kutambulika kwa kuwa na wabunifu wengi. Ndugu wahitimu, ninapenda kuwakumbusha kuwa baada ya kuhitimu masomo yenu, mafanikio katika maisha yenu hayatategemea tu elimu mliyoipata hapa katika Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam, kampasi ya Songwe, bali yatatokana pia na jinsi mtakavyotumia elimu hiyo, mtakavyojituma katika kazi na kuwa waadilifu. Yamesemwa hapa na wazungumzaji waliotangulia kwamba tunatakiwa au mnatakiwa kuwa tayari kujifunza kila siku. Tunajua elimu haina mwisho, na msingi wa elimu tunayotoa hapa Tanzania ni kumwandaa Mtanzania ambaye ana kiu ya kuendelea kujifunza katika maisha yake yote, kwa sababu dunia inabadilika, teknolojia zinabadilika, na usipokuwa tayari kujifunza utaachwa nyuma. Kwa hiyo swala la lifelong learning ni jambo muhimu sana kwenu kulichukua ili muendelee kuwa na umuhimu katika jamii ambayo mnaishi na muendelee kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Ninafahamu zipo changamoto nyingi katika kujiajiri, na serikali haiwezi kuajiri kila mhitimu. Huo ndio ukweli. Na mwajiri mkubwa katika nchi zote duniani ni sekta binafsi. Na ndio maana tunasema kwa ujuzi mlioipata tunategemea nyie mjiajiri ili muweze kuajiri na wengine. Lakini ili muweze kujiajiri mnapaswa kuwa na kitu kimoja kikubwa ambacho kinaitwa uthubutu. Lazima muwe na uthubutu. Na sote tunafahamu msemo wa Kiswahili unaosema penye nia pana nini? Pana njia. Kwa hiyo bila kuthubutu hamtaweza kutumia elimu yenu sawa sawa. Nilikuwa nasoma kitabu fulani wiki iliyopita. Kitabu hicho kinafundisha namna ya kuwa maskini. Vitabu vingi vimeandikwa kufundisha watu namna ya kuwa matajiri. Na nyie wote hapa mkienda makanisani, hasa makanisa haya ya Kipentekoste ya sasa, mnafundishwa namna ya kuwa matajiri, si ndio? Mhubiri anasema pokea gari, Kila mtu anasema haleluya, si ndio? Hakuna ambaye atasema haleluya akisema pokea umaskini, si ndio? Sasa kwenye kitabu hicho mojawapo ya mbinu za kuwa maskini ni kuwaza alafu usifanye. Kuwa na mawazo ya kufanya jambo fulani alafu usiyafanyie kazi. Hiyo ndio sifa moja kubwa ya kuendelea kuwa maskini. Lakini naamini nyie wote hapa mtafanya kinyume chake. Mbinu ya kuwa tajiri ni kuwaza, kuthubutu na kufanya, si ndio? Ninamshauri kila mhitimu awe na dhamira ya kujiajiri na kuwa tayari kuvuka vikwazo vitakavyojitokeza ili kufikia malengo yake. Aidha, ninapenda kuwakumbusha wahitimu wote kwamba jamii ya Tanzania inayo matarajio makubwa kutoka kwenu nyie mafundi mahiri. Kwa hiyo tunatarajia kuwa wote mtaonyesha umahiri na mtakuwa mfano bora mahali pa kazi. Swala la uadilifu hapa ni muhimu, swala la kuwa na mtazamo sahihi hapa ni muhimu. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmeitangaza kampasi hii ya Songwe ipasavyo na mtakuwa mmewapa moyo walimu wenu, wazazi wenu pamoja na walezi waliochangia katika elimu yenu. Ni kweli elimu mliyoipata ni ufunguo wa maisha. Tunakubali kabisa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Lakini pia kumbukeni, kama nilivyosema hapo awali, elimu ni bahari na haina mwisho. Wosia wangu ni kuendelea kujifunza kila siku. Kokote mtakapokuwa, hakikisheni mnaendelea kujiendeleza katika taaluma zenu ili kwenda sanjari na mabadiliko mbalimbali yanayotokea duniani, mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwa kumalizia, niseme kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kurudia kuwapongeza wazazi, walezi na marafiki mlioko mahali hapa ambao mmechangia kwa namna moja au nyingine katika elimu ya wahitimu ambao tunawatunuku siku hii ya leo. Aidha, niwapongeze tena wahitimu wote kwa jitihada zenu ambazo zimetuwezesha kukusanyika hapa siku ya leo. Kwa mwenyekiti wa baraza, ninapenda kurudia kwa mara nyingine kulishukuru baraza lako na management ya taasisi ya teknolojia Dar es Salaam kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya 18 duru hii ya tatu kampasi hii ya Songwe. Nimpongeze kipekee mkuu wa taasisi pamoja na management yake kwa kufanya maandalizi mazuri, na sisi wote tumeshuhudia jinsi ambavyo maandalizi yaliyofanyika yamefanyika kwa ufundi wa hali ya juu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme sasa niko tayari kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Baraza la Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kutunuku stashahada na kutoa vyeti kwa utaratibu uliopangwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.